Ni asante kwa wakati huu. Tumekuja mbele zako kwa maana tunakutambua wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Mbingu ni kiti chako cha enzi na duniani ni mahali pako pa kuweka miguu. Hatuwezi bila wewe Bwana Yesu. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana Yesu, waweza yote. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana Yesu, waweza yote. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 5 hadi 6. Haina maana kwamba sisi tunaweza wenyewe kupima chochote tunachofanya, lakini uwezo wetu unatoka kwa Mungu. Ni yeye aliyetuwezesha sisi kuwa wahudumu wa Agano Jipya ambalo limefanywa si kwa maandishi bali kwa Roho. Kwa maana maandishi huleta kifo, lakini Roho huleta uzima. Mpendwa, inabidi uelewe kwamba wewe kivyako kama binadamu huna chochote ambacho utaweza kufanya. Inabidi umkimbilie Mungu, kwa maana Mungu yeye ndio mwenye uwezo. Kumbuka Mungu alitumia tu neno akaumba kila kitu, na neno lake linasema kwamba hakuna jambo ngumu kwake. Kwa hivyo wewe ukitaka chochote, mkimbilie Mungu, tafuta msaada kwake na utaona ukipenya. Ikiwa ni maarifa unahitaji, basi tumia maarifa ya Mungu. Kwake utapata kila kitu kiko rahisi. Ndio unaona kwake kwamba siku moja itatoshana ni kama miaka 1000. Kwa hivyo kitu ambacho wewe kama binadamu ingekuchukua zaidi ya miaka maelfu, kwake Mungu utahitaji hata sekunde moja tu. Kwa hivyo tafuta yeye siku ya leo na msaada wake uko hapo karibu. La muhimu ni umtegemee Roho wa Mungu. Unapotegemea Roho wa Mungu, utafanya kazi kupitia neema yake, na kile unachofanya kitakuwa kimepata kibali kutoka kule mbinguni, kwa maana tumeambiwa Roho ndiye anabeba uzima. Amen. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi, hatuwezi bila wewe Bwana Yesu, Yesu waweza yote. Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 30. Yesu akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu walipokuwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ngano ilipoota na kuzaa, magugu nayo yakachipua. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea, wakamuuliza, Bwana, tulipanda mbegu nzuri shambani mwako, imekuwaje kuna magugu? Akawajibu, adui ndiye amefanya jambo hili. Wale watumishi wakamuuliza, sasa unataka tuyang'oe? Lakini akasema, hapana, msiyang'oe, kwa maana huenda katika kung'oa Magugu mkang'oa na ngano pia. Acheni ngano na magugu yakuwe pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji wang'oe magugu kwanza, wayafunge katika mafurushi tayari kwa kuchoma moto, lakini wavune ngano na kuikusanya ghalani mwangu. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, jitahadhari. Kuna maadui. Maadui hawa wanakuinda usiku, wakati umelala, ndipo wanakuja wanapanda hayo magugu. Hayo magugu ambayo tunaambiwa katika mstari huo, magugu ni yale maovu ambayo unapandiwa. Wanakuja katika ulimwengu wa kiroho, sana sana watatumia ndoto, wanakuletea ndoto mbaya mbaya, unakulishwa vyakula, kisha matatizo na changamoto inaingia kwako. Unakabiliwa na matatizo kama vile magonjwa ya kimapepo, roho ya umasikini, roho ya kukataliwa, talaka, kifo, kupoteza kazi, roho ya madeni na mambo mengine kama hayo. Lazima tuyakatae leo, na njia ni kumtafuta Yesu, kwa maana bila yeye hatuwezi. Amina.
Yesu waweza yote.
Ewe Yesu,
Yesu waweza yote.
waweza
Yesu waweza yote.
yote Bwana,
Yesu waweza yote. Yesu waweza yote.
ututetee.
Yesu waweza yote.
Hatuwezi bila wewe Bwana Yesu.